Ni ripoti ya W News kutokea Wasafi Media. Na kikubwa zaidi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amewataka wajasiriamali wa Kitanzania watakaoshiriki maonyesho ya 22 ya nguvu kazi jua kali yatakayofanyika mjini Kampala nchini Uganda kuanzia Desemba 8 hadi Desemba 18 mwaka 2022 kupeleka bidhaa za asili ili kutangaza utamaduni wa Kitanzania. Profesa Joyce Ndalichako amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari. Hii hapa ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Vijana wanaopeleka bidhaa wahakikishe kwamba wanaweka bidhaa za asili ambazo pia tutumie haya maonyesho ya ujasiriamali kama sehemu ya kuendelea kukuza utamaduni wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika bidhaa ambazo zitaandaliwa tusisahau kuendelea kukuza utamaduni wa Kitanzania. Maonyesho haya yanahusisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo maandalizi yake yanakuwa na vigezo mahususi, na hivyo ni muhimu vijana ambao watapenda kushiriki wazingatie kikamilifu vigezo na masharti ambavyo vimewekwa. Na baadhi ya masharti hayo ni pamoja na mshiriki kuzalisha bidhaa zenye ubora wa kukidhi viwango vinavyokubalika kibiashara na ambavyo vitatoa sura halisi, halisi ya bidhaa zinazotengenezwa hapa Tanzania na katika mikoa husika. Tunasisitiza kwamba pia watengeneze bidhaa ambazo zinaonyesha asili yetu na utamaduni wetu kama Watanzania. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kigezo ambacho kitazingatiwa. Lakini pia kigezo kingine ni kwamba mshiriki awe na bidhaa za ubunifu wa hali ya juu. Kama tunavyofahamu ni mashindano ambayo yanahusisha nchi wanachama. Kwa hiyo lazima pia pale tunaenda kuiuza nchi yetu. Kwa hiyo lazima zile bidhaa ziwe na ubora wa hali ya juu, na kipaumbele kikiwa ni bidhaa zinazotokana na ngozi na mazao ya ngozi, pamoja na bidhaa za kilimo zilizosindikwa, mifugo, mazao ya misitu, bahari. Tunafahamu sisi tunakuza uchumi wa bluu pamoja na viungo. Maswala kwetu sisi tunashirikiana na upande wa pili wa Muungano Zanzibar, wanasifika kwa marashi ya karafuu. Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu ya vitu ambavyo tunategemea viweze kupelekwa kule, lakini pia na masuala ya bidhaa za urembo. Sharti lingine litakalozingatiwa, kigezo kingine ni kwamba mshiriki awe na cheti cha uasili wa bidhaa kilichotolewa na TCCIA na ZCCIA kwa upande wa Zanzibar. Na pia mshiriki atumie vifungashio vyenye mvuto na ambavyo vinakubalika kimazingira, kwa sababu pia tunafahamu kwamba kuna vifungashio ambavyo vinakuwa vinapigwa marufuku kulingana na ile umuhimu wa sisi kutunza mazingira yetu ili na yenyewe endelee kututunza. Lakini kigezo kingine kitakachoangaliwa ni kwamba mshiriki awe na uwezo wa kujihudumia na kujigharamia kwa muda wote wa maonyesho.